Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i, hawa two police officers wa Kikuyu Police Station ndio walikuwa wamelipwa waue mimi na Matiang'i na Kalonzo hapo Kikuyu Police Station.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akipitia masaibu, kiongozi ambaye amekuwa akiishi na wasiwasi ni Rigathi Gachagua, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumeshuhudia vile ambavyo amekuwa akivamiwa na goons, mpaka saa zingine anatupiwa tear gas akiwa kanisani, akiwa kwenye ziara zake za kisiasa, na amekuwa akikosoa hii serikali ya Kenya Kwanza kwa mambo ambayo amekuwa akiyapitia. Kumbuka pale mwaka wa 2024 wakati alikuwa anafanyiwa impeachment, kuna kipindi Rigathi Gachagua alisema ya kwamba kulikuwa na majaribio ili yeye aweze kutiliwa sumu kwenye chakula chake. Sasa hivi kuna ujumbe mwingine mtazamaji wangu ambao ningependa kukufahamisha kuhusiana na huyu former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lakini kwanza kabisa na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua ni masaibu gani ambayo Rigathi Gachagua anaendelea kuyapitia baada ya kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Naam, watazamaji, kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akipata intelligence ya hali ya juu kutoka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiya expose, mauaji ambayo amekuwa akifanywa na maofisa wa polisi, vile ambavyo yeye pamoja na wenzake walikuwa wamepangiwa ili waweze kuuawa. Ni matamshi ya Rigathi Gachagua, na nataka kwanza uweze kusikiza katika hii hotuba yake ya siku ya leo akizungumza kuhusiana vile ambavyo yeye, Kalonzo Musyoka pamoja na Fred Matiang'i walikuwa wamepangiwa waweze kuangamizwa na maofisa spesheli wa polisi ambao wanasema ya kwamba wanatoka kule upande wa Rift Valley kwenye jamii ya William Samoei Ruto pamoja na Kipchumba Murkomen.
Na mpaka wa leo wale huwa hawajapatikana, bado wa professionals. Tumekuja kujua ni polisi. Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Kyalo Mbovu kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue. Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen. Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i, hawa two police officers wa Kikuyu Police Station ndio walikuwa wamelipwa waue mimi na Matiang'i na Kalonzo hapo Kikuyu Police Station. Ndio waliua huyo wakili, ndio wameua huyu Dr. Victoria Mutiso. Sasa huyu DCI anaitwa Mohamed Amin, he is covering up. So hao polisi wameniambia, hata majina niko nayo. Mwambie bwana DCI Amin, why are you protecting these two police officers? Ni kwa sababu ni jamii ya Ruto. And that is what is happening. Na hakuna mtu polisi wanasema hao ndio waliwaua na wanajulikana. Why are you protecting these two police officers? Na wanajulikana by name and we have their names. And that is what is happening in this country. Ya kwamba the police service has been ethnicized. Umeona Nairobi, ma OCS karibu wote, OC crime yote, OCPD yote ni jamii ya Ruto. Na ndio wanatumika pale, wanafanya kazi na goons. The police officers are very demoralized. Wanasema simtoe hii mtu. Juzi Kaguchia ameshikwa, watu wameenda kumchukua DCI, ni jamii ya Ruto. Wale wamebeba kwa gari. Kufika yule ameinterrogate the first office ni jamii ya Ruto, ya pili, ya tatu. Police station amepelekwa ya Kamukunji OCS ni jamii ya Ruto. Hao jamii ya Ruto ndio wanahangaisha watu in the National Police Service. Sasa unashindwa mpaka sasa mambo watu wameanza. Ukiangalia pale Kikuyu, siku ya Gen Z kulisemekana kumeibiwa AK-47 rifles. Bwana DCI, ulisema you are investigating. Hizo bunduki ziliibiwa kwa polisi, it is one year. Have they ever been recovered? Have How far did you go with investigations? Because from my experience in the security sector, bunduki askari ikiibiwa, kazi yote inasimama mpaka ikuwe recovered. How come for 2 years they have not been recovered? Because hizo bunduki zilichukuliwa alafu zimepatiwa goons. It's not that the bunduki ziliibiwa, zilichukuliwa ndio zinapatiwa goons wale wanafanya kazi na polisi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, na hii sio mara yake ya kwanza kusema ya kwamba kumekuwa na majaribio ambayo yamekuwa yakifanywa ili yeye aweze kuangamizwa. Na hata baada ya kusema haya mambo yote, hakuna hatua yote ambayo iliwahi chukuliwa dhidi yake. Na nimewaelezea watazamaji wangu kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akipata information kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ni Rigathi Gachagua. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia vile ambavyo aliweza kuexpose hotuba ya William Samoei Ruto hata kabla haijaweza kutangazwa. Ni jambo ambalo watazamaji wangu lilileta maswali mengi kuhusiana na privacy ya kule State House, privacy ya mambo ya William Samoei Ruto, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo hatutarajii ya kwamba yanaweza kumfikia Rigathi Gachagua, lakini unaona kwamba bado Rigathi Gachagua ako na watu wake pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao bado wanaendelea kumpatia information ya mambo ambayo yanapangwa, mambo ambayo yanatendeka pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kama kuna kiongozi ambayo inazidi kuwa vigumu kumdhibiti ni Rigathi Gachagua, kwa sababu ukiona anafikia mahali anasema ya kwamba kuna asilimia fulani ya National Intelligence Service ambayo bado inampatia information. Anasema ya kwamba kuna kiwango fulani cha maofisa wa polisi ambacho akifurahishwi na serikali ya Kenya Kwanza. Anasema ya kwamba civil servants hawako pamoja na William Samoei Ruto. Hii inamaanisha kwamba kwa njia moja ama nyingine bado Rigathi Gachagua ako na access na ofisi ya Rais William Samoei Ruto ya mambo ambayo yanafanyika huko, mambo ambayo yanapangwa. Na sasa hata baada ya kuexpose haya mambo yote, hakuna hatua yote ambayo imekuwa ikichukuliwa dhidi ya Rigathi Gachagua. Wewe mtazamaji wangu, unaona mbona Rigathi Gachagua hawezi akachukuliwa hatua yote kwa mambo ambayo amekuwa akiya expose, mambo ambayo anasema ya kwamba hata wengine wamekuwa wakiuawa na serikali, ndio maana yake hakuna uchunguzi ambao unafanywa. Anasema ya kwamba kuna kikosi spesheli ambacho ni cha kutoka kule upande wa Rift Valley kimekuwa kikifanya mauaji. Mbona Rigathi Gachagua achukuliwe hatua yote na mtu mwingine akijaribu utaona amechukuliwa hatua ya haraka sana? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na haya madai ya Rigathi Gachagua kusema ya kwamba kuna kipindi walikuwa wamepangiwa yeye, Kalonzo pamoja na Fred Matiang'i waweze kuangamizwa na hiki kikosi spesheli cha polisi. Kweli unaona haya matamshi ya Rigathi Gachagua ni ya ukweli ama ni matamshi ambayo aliyazungumza tu bila kuwa na ukweli wowote? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha, hasa kutoka kule Wamunyoro, kutoka ndani ya the United Opposition. Mambo yako namna gani sasa hivi? Je, hii United Opposition itaendelea kukaa pamoja ama itakuwa imesambaratika kabla ya mwaka wa 2027? Kwa sababu kuna baadhi ya party leaders wa vyama vingine ambao wameanza kulalamika kuhusiana na tabia za Rigathi Gachagua, wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua anataka wao wavunje vyama vyao na wajiunge na DCP.